We gaan dit op een andere dag moeten doen. Door nog onbekende redenen. Nee. We hebben alles geprobeerd om Burna Boy op tijd hier te krijgen.
Burna Boy amelazimika kuomba radhi baada ya Jumamosi hii kushindwa kutokea katika show yake huko Uholanzi ambayo ilikuwa ifanyike katika uwanja unaitwa GelreDome huko Arnhem, Uholanzi. Na huu ni uwanja ambao unachukua watu takriban 34,000 na ulikuwa sold out. So you can imagine ni disappointment kiasi gani ambayo mashabiki wa Uholanzi wamejisikia baada ya Burna Boy kushindwa kutokea kuperform. Na hii tayari ilikuwa ni show ambayo imesubiriwa kwa mkubwa sana, mashabiki kwa kuwa shajaa na wamesubiria kwa takriban masaa 5 kabla ya kuja kuambiwa kwamba Burna Boy hatotumbuiza katika show hiyo na wakaondoka. Sasa ameomba radhi kupitia Insta story ambapo ameandika, "Netherlands, I'm so excited to be here and I was so excited to see you all tonight. I'm constantly humbled and in awe of the love and support I get from you all. Thank you for coming and waiting just to see us. I will forever appreciate that. I'm hurt that I couldn't see you tonight, even though I really wanted to. We want to make sure you get the best Love Damini experience possible, and that won't have happened today for a number of reasons. My amazing team have been hard at work trying to salvage it, but we couldn't do it in time. I'll be announcing a new date in a few hours, so watch out for it." So anachoeleza tu hapa ni kwamba Uholanzi alikuwa anafurahia sana kuwepo pale na alikuwa na furaha pia kuweza kuwaona usiku huo, na siku zote amekuwa ni mnyenyekevu na akifurahia support ambayo anaipata kutoka kwao, na anawashukuru kwa kwenda na kusubiri, lakini anaumia kwamba alishindwa kutokea usiku japokuwa alitaka kufanya hivyo, na anasema kwamba alikuwa anataka kufanya show hiyo iwe ya aina yake, lakini ni kitu ambacho kisingeweza kutokea usiku huo kwa sababu mbalimbali. Timu yake imekuwa ikijaribu kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, lakini wakashindwa kufanya hivyo katika wakati unaostahili, na kwamba atatangaza tarehe mpya, watu wasubiri, na kwamba atatangaza tarehe mpya katika masaa machache. Hajaeleza wazi ni vitu gani hivyo ambavyo vimekosekana mpaka kushindwa kuwapa experience ambayo alikuwa anataka kuwapa. Lakini vile vile promoter nao wameandika hivi: "Dear ticket buyers and Burna Boy fans, we are devastated that Burna Boy wasn't able to perform tonight due to circumstances we and Burna Boy himself could not have foreseen, and we know you are devastated too. We have been trying to let the show go on until the very last moment, but unfortunately the local authorities did not let us go through because they thought it was irresponsible. All ticket buyers will get an email coming Monday with more information about the new date and tickets. We love you all and want to thank you from the bottom of our hearts for all your love, support and trust in us throughout the years." Wao wanaeleza kwamba wanajisikia vibaya, wameumizwa kwamba Burna Boy ameshindwa kutumbuiza kutokana na sababu ambazo wao wenyewe pamoja na Burna Boy wasingeweza kutabiri, na wao vile vile wameumizwa sana, na kwamba walikuwa wanajaribu kufanya show iendelee mpaka dakika za mwisho, lakini bahati mbaya mamlaka hazikuwaruhusu kuendelea. Sasa wao vile vile hawajaeleza ni kitu gani ambacho kilikosekana mpaka show isiendelee, lakini wamesema kwamba walionunua tiketi hadi Jumatatu kupitia email zao watapata taarifa zaidi kuhusiana na tarehe mpya ya show hiyo. Kwa hiyo show hii ya Burna Boy huko Uholanzi katika Sold Out Stadium ambayo ilikuwa ifanyike Jumamosi na tayari watu walikuwa washafika pale, uwanja ulikuwa umeshajaa, haijafanyika kwa sababu hizi ambazo bado hazijawa clear ni kitu gani ambacho kimetokea.